Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Dhana ya uchimbaji mdogo wa madini katika nchi nyingi za Afrika imezoeleka kuwa ni kazi zinazofanywa na wanaume, lakini kwa miaka ya hivi karibuni makundi ya wanawake yamejitokeza na kuanza kuingia katika sekta hiyo. Mbali na ugumu pamoja na changamoto nyingi zinazoikumba sekta ya madini hususan kwa wachimbaji wadogo, lakini haiondoi ukweli kwamba sekta hiyo imekuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya kundi kubwa la watu hususan vijana. MOHAB TV inakukutanisha na mwanamama shupavu anayefahamika kwa jina la Sara Rusambagula, mchimbaji wa madini aina ya tini yanayopatikana katika mkoa wa Kagera nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Sara Boniface Rusambagula, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, Biharamulo, katika kijiji cha Kagoma, kata ya Lunazi au Kabindi kwa jina linalojulikana zaidi. Kwenye familia ya mzee Rusambagula tulizaliwa watoto 8. Watoto wa kiume walikuwa ni 4, wa kike tulikuwa 4. Tulio hai ni watoto watatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili, watoto wa mzee Boniface Rusambagula. Na mimi nina watoto watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili.
Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwanamama Sara kabla hajaanza kuchimba madini ya tini alikuwa akijishughulisha na kazi mbalimbali ikiwemo ununuzi wa dhahabu aliyorithi kutoka kwa wazazi wake.
Niliyapenda madini nikiwa bado mtoto mdogo. Nilisi kutoka kwa wazazi wangu ambaye ni shangazi yangu aliyenilea mimi, alikuwa ni mnunuzi wa dhahabu katika eneo la Ishokela, Mwanza. Yaani mchezo wangu zaidi wa tangu utoto mimi ilikuwa ni mawe. Nilitamani, yaani nilikuwa nayapenda mpaka wazazi wangu walikuwa wananishirikisha kwa ajili ya upenzi wa mawe. Na vile vile mimi napenda sana maendeleo. Na ninaamini kwamba hakuna kinachoshindikana. Nikichukua mfano kwamba mimi ni mtoto wa mkulima, baba yangu na mama yangu walikuwa wanashiriki shambani, baba analima, mama analima, baba akipanda mihogo, mama anapanda mbegu za viazi. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana. Kwa hiyo huwa nina imani kabisa kuwa tukishirikiana pamoja tunatengeneza kitu kizuri sana, kitu bora. Napenda sana kufanya biashara ngumu. Nikiwa bado niko Mwanza, nilikuwa nashughulika na samaki. Nilikuwa nafuata samaki visiwani Bumbile kwa kutumia boti, meli, ninauza kwenye kiwanda cha Tanpitch. Baada ya hapo palitokea vurugu sana ziwani. Palikuwa na ujambazi mwingi. Shughuli ile niliiacha. Na nilipoiacha nikaingia kwenye shughuli ya madini. Nilipata hasara kubwa sana nyingi, kwa sababu kwanza kabisa madini nilikuwa siyafahamu vizuri. Zaidi nilifahamu dhahabu ambazo ndio wazazi wangu walikuwa wananunua enzi hizo. Lakini nilianza kufanya kazi ya kuchimba madini, ya kununua hasa nilianza kununua kununua mawe. Nafuata Kongo, na Bujumbura, Uvira. Nafika mara ya kwanza nikafanikisha baada ya kuacha biashara ya samaki.
Safari ya maisha ya mchimbaji Sara Rusambagula anayefahamika ndani na nje ya nchi kama mchimbaji mdogo wa madini ya tini haikuwa rahisi hata kidogo. Amepitia changamoto nyingi ikiwemo hata kunusurika kupoteza uhai, lakini hakukata tamaa kama anavyoeleza hapa.
Nimeshakuwa na kilo 2, natoka Uvira ile kufika Bujumbura pale mpakani tulitekwa na tukanyang'anywa mizigo yote tuliyokuwa nayo. Tulichokiomba ni kwamba tunaomba tu mtu achie uhai, na kweli na mimi niliachiwa uhai, nikanyang'anywa madini ambayo ilikuwa ni kilo 2 za dhahabu. Basi kutoka hapo nikachukia tena kurudi Kongo. Kwa vile nilikuwa nimeenda Kongo, niliona mawe meusi yanauzwa, Yanachekechwa, wanauza. Na mimi kabla sijatafakari zaidi nikajua tu kwamba mawe yoyote meusi yanaweza kuwa ni biashara. Nilivyotoka hapo nilikuja Tanzania, nikatulia Tanzania, nikaanza kuyatafuta hayo mawe meusi yanayofanana na yale niliyoyaona Kongo. Kwenye mizunguko yangu nikayapata sehemu moja hayo mawe meusi Singida, Mtabila, kupita Minyuge. Nikaanza kuyafuatilia hayo mawe, nikachimba na nikayafikisha, nikachukua kuyapeleka Dodoma kwenda kuyapima GST, wakabaini kuwa ile ni titanium. Baada ya hapo mimi nikaanza kuchimba yale mawe na kuyachekecha vile vile, na nikachimba kwa mengi sana, nikaajiri watu wengi, nika-apply viwanja, nikaanza kuchimba mawe hayo meusi. Na imani kwamba nikijua kwamba hii ni titanium sasa. Nilifanya hiyo shughuli, nilichimba, nilichekecha, nikaanza kufikiria zile punje kuokota moja moja, sipati mzigo mkubwa. Nikatathmini ndani ya kichwa changu kuwa madini ni mazito. Kwa hiyo nikaanza kuyachekecha yale madini, kuchekecha yale madini. Nilimfuata mama mmoja ambaye ni mtu maarufu ili anisaidie kutafuta wateja. Nikampata mama mmoja anaitwa Mama Rupia, nikampelekea mawe yangu pale. Yule mama akatuma watu vijana wake wakaja kuyakagua Singida. Basi yule mama alinitafutia soko Urusi. Maana yule mama kwa kutumia ubalozi mume wake alishakuwa ambassador, kwa hiyo ni mtu alishakuwa mkubwa, ni maarufu. Walikuja mpaka hapo kwake Coco Beach, hapo karibu na Coco Beach anapoishi yule mama. Yale mawe nilikuwa nimepeleka hapo tani 210 hapo kwake, na tukaelewana, tukakubaliana biashara na wale Warusi walivyokuta kwamba ni titanium wanahitaji kwa ajili ya kutengenezea mabawa ya ndege. Biashara ile ilienda kuharibikia bandarini. Baada ya kuandaliwa vibali kwa tunasafirisha sasa ili tulipe pesa, ikawa kwamba nchi ya Tanzania sio mwanachama wa madini ya kundi la T, kwamba T ni madini yanayosafiri yanayouzwa kwa sheria mpaka uwe na certificate of original ya madini hayo ndio uweze kuyauza. T maana yake ni kwamba titanium, tungsten, tini, tantalite, ndio tunasema kundi la T4. Hapo nilipata hasara ya tani 200 ambazo ziliharibikia pale. Wakati huo serikali yangu ilikuwa ilinipa ruzuku dola 50,000 kwa ajili ya kuendeleza ule mgodi zaidi na kutengeneza geological survey. Kwa hiyo nilipata hasara.
Baada ya kuhudhuria mafunzo yanayohusiana na madini yaliyofanyika huko nchini Australia, alipata kuyafahamu madini ya tini yaliyokuwa yanachimbwa mkoani Kagera toka enzi za mkoloni, na safari ikaanza kuelekea mkoani humo.
Mimi sikukata tamaa. Nilirudi kwa waziri aliyekuwa kipindi hicho ambaye alikuwa waziri anaitwa Muhongo. Nikamwambia, mheshimiwa, wewe ni mtaalamu wa mawe, wa miamba. Haya madini nimefeli kuyauza, madini ya titanium. Yana changamoto gani unazozifahamu zaidi, kwa sababu sasa hapa nina hasara? Aliniuliza swali moja tu. Ni mwanamke pekee ambaye nimekukuta unachimba madini haya. Naweza kusema ni mtu pekee niliyekuta unachimba madini haya ya aina hii pekee, ambaye sijawahi kuona mtu mwingine akiyachimba, watu wote kwenye dhahabu, almasi na madini mengine. Kwa hiyo je, una nia na kufahamu zaidi? Nikamwambia ndio, nataka kufahamu zaidi na napenda sana hii biashara. Nilipata fursa ya kwenda Australia kupitia South Africa, kwenda katika nchi za SADC, kukutana mikutano ya SADC ya inayohusu wanawake. Na baada ya hapo tulivyomaliza tukahitimu, Mimi nilirudi kujiendeleza zaidi, nikafahamu zaidi kazi aina ya madini haya na sheria zake. Ndipo nilipobaini kuwa madini niliyokuwa nachimba hayo ya titanium pia hayana fedha kama madini ya tini, kwa sababu nilikuta kule kuwa wana rekodi ya tini inachimbwa mkoa wa Kagera, na mimi kule nimejitambulisha kwamba ni mzaliwa wa Kagera. Kutokana na hilo ni kwamba nilishauriwa na wale majolojisti kwa upendo kabisa kwamba sasa tunakuomba acha kwanza kuchimba hiyo ilmenite inayozaa titanium. Nenda Kagera ulikozaliwa kwenye sehemu moja inaitwa Kyerwa. Upande mmoja wanachimba tini, kilomita 30 na kitu kutoka pale kuelekea Mrongo kama unaenda Uganda kuna tungsten. Nilitoka huko na coordinates ninazo. Nilipofika kweli nilipitiliza moja kwa moja Kagera. Nilipofika Kagera kuingia kwenye yale maeneo, maana ilikuwa ni maeneo mapya, ilikuwa ni tabu. Nilimtafuta mwenyekiti, mzee, mtu mzima aliyekuwa anaitwa mwenyekiti, anaitwa Mzee Baita, alikuwa mwenyekiti wa Kalema. Nikazungumza naye, nikamwomba msaada wa kunipeleka vijijini. Alijitahidi mpaka alinifikisha kwenye hicho kijiji, na zile coordinates zilinifikisha kwenye mashimo ya mkoloni yaliyokuwa yanachimbwa tangu mwaka 1932, 33 hadi 35 yalikuwa yanachimbwa. Na kweli nilikuta trencha nilizoelezwa ambazo picha zake nilionyeshwa kule Australia chuoni nyuma. Niliyakuta kweli, na zile trencha kweli zipo, zilifanywa miaka hiyo ya zamani, trencha zipo mpaka leo. Basi mimi kutokana na hapo nikatulia zaidi, nikaanza kufanya utafiti. Nikakuta yale mawe kule yalikuwa yanachimbwa kweli, lakini kwenye ofisi yetu ya Wizara ya Madini hayalikuwa hayatambuliki kwamba yapo. Nikachukua coordinates zile nikaondoka nazo mpaka kwenda ofisi ya madini ya Kagera. Nilipofika pale nikaambia kuna madini, nikiwa nimebeba yale mawe, nikamwambia geologist aliyekuwa pale anaitwa Ngasa, nikiwa niko na yule mwenyekiti huyo mzee huyo mwenyekiti wa Kagera. Walipoweka ile mashine XRF waliokuwa nayo pale mezani, kweli ikasoma ni tungsten. Basi kutokana na hapo mimi nikaweka nguvu zaidi hapo kwenye tungsten. Na maana sasa nimetoka tena kwenye titanium, nimeingia sasa kwenye madini yenye thamani zaidi, na nikaanza kuyatambulisha rasmi na kuambia madini haya yapo. Walivyoangalia vile viwanja walikuta kulikuwa na viwanja vya watu wamevichukua, wamevipegi upande mmoja, lakini wamewapa zaidi Wanyarwanda. Mimi nilivyofika pale niliamua kufanya kazi. Nikuta hao wenzangu walikuwa hawana fedha kwa sababu walikuwa kwenye kipindi cha zuio la awamu ya tano ya rais wa awamu ya tano alivyozuia makinikia. Kwa hiyo nilivyofika pale nakuta maana yale mawe sio kwamba haikuwa hayachimbwi, kule yanachimbwa lakini yanapitia Mlongo, yanapita Uganda na yanaenda kuuzwa kwingine. Vile viwanja vya yule mwenzetu akaenda Kamgisha, nikamwambia kaka, wewe ni wa nyumbani, mimi sizungumzi kiaki, lakini wewe ni wa mkoa wangu, naomba nikusaidie kulipa hivi viwanja maana vinataka kufutwa. Kwa hiyo nililipa vile viwanja, nikamlipia kwa gharama zake, na tayari sasa tukaanza rasmi kutambulisha tungsten kuwa ipo. Tulipofikia hapo tukatoka kufuata sasa tupate sheria sasa na kuyatangaza haya madini. Nilifika pale, tuliondoka, nilikuwa mimi na wenzangu wa Kalema, walikuwa watatu wenyeji wa Kalema, akiwemo huyo mzee, mpaka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa tukaongea naye tukiwa tunaomba kibali cha kwenda kuonana na Mheshimiwa Magufuli, hayati Magufuli. Mkuu wa mkoa alisema ni ngumu sana kufika, tukasema tunaomba uturuhusu tufike, tuna mazungumzo marefu ya kuzungumza na mkuu wa nchi. Kweli alituruhusu, tulipata muda tukaonana na Mheshimiwa Magufuli akiwa Chato, tukamweleza hali halisi, akasema siamini kama kweli kuna titanium, kuna tungsten.
Baada ya hapo nikamwambia ni kweli mheshimiwa, hii hapa tumepima Tanzania na tumeipima Rwanda. Tumepima Rwanda? Tukasema ndio, tumepima kwenye kampuni ya Alfred Knight. Hii hapa alivyoiona kweli, tukampa na zile chenga, zile mawe tukamkabidhi. Akasema sasa nendeni, mimi nategemea kuitisha mkutano. Changamoto yenu kubwa ni nini? Tukamwambia sisi changamoto yetu kubwa kabisa ni tagi, kwa sababu haya madini bila tagi hayauziki. Na mpaka leo hii haya madini aina hii ikiwemo tini inayochimbwa Kyerwa haijatambulika kama iko Tanzania. Kwa tunaomba wewe ukiwa wewe ni mkuu wa nchi, tunajua hakuna kinachokushinda na unaipenda sana Tanzania, tunaomba utusaidie kupata tagi. Akasema basi nawaombeni, nitaitisha mkutano wa wachimbaji wadogo wote, na nyinyi watu wa tini mjitahidi mfike. Kweli mwezi huo ulipoisha, mwezi uliofuata tukapata tangazo la mkutano uliofanyikia kwa Mwalimu Julius Nyerere wa kwanza alioitisha awamu ya 5 hayati Magufuli. Kauli yake ya kwanza aliuliza tini. Kwa heshima akainuka mwenyekiti wangu wa Kagera wa Karema, akaelezea kiasi, kwa sababu alikuwa hawezi kuelezea zaidi. Na baada ya hapo siku ziliongezwa za kukaa, badala ya kukaa siku 2 tulikaa karibu siku 4. Tuliweza kuchambua, na siku ya mwisho ya kutoa maelezo nilisimama mimi kuielezea hali halisi ya T, yani titanium, tungsten, tantalite na tini, kuwa ni madini tulionayo yana thamani kubwa, dunia inayahitaji, lakini sisi Tanzania hatuna certificate original inayotutambulisha kwamba haya madini yanatoka nchi yetu. Tunaomba mtupe target sisi tufanye kazi na nchi yetu ipate mapato, itambulike, kwa sababu mpaka sasa hivi madini haya yanajulikana yanatoka Kongo na Rwanda. Kutokana na hilo, tulikabidhi mwaka uliofuata tulikabidhiwa tag na serikali yetu tukufu ya Tanzania.
Usikose kutazama sehemu ya pili ya makala hii ambapo tutaangazia mafanikio aliyoyapata mwanamama huyu shupavu na jasiri Sara Rusambagula katika sekta ya uchimbaji wa madini aina ya tini.